Okay, swali lingine linasema kwamba mzigo ukifika Tanzania kuna ushuru unalipia. Mizigo yote inayoingia Tanzania ni lazima ilipiwe ushuru. Kwa hiyo gharama ya ushuru inakuwepo pale agent wako anapokupigia hesabu, kwa sababu agent ndo anatoa mzigo kutoka bandarini. Kwa hiyo yeye ndo analipa ushuru. Kwa hiyo yeye atakupigia hesabu pamoja ya usafiri pamoja, yani ule wa kutoa kule mpaka Tanzania pamoja na gharama ya ushuru. Kwa hiyo wewe utakwenda kupokea ni mzigo wako, kama utaambiwa ni mzigo huu usafiri wako ni shilingi 50,000, basi utalipa 50,000, utachukua mzigo wako. NG unakuwa unajua mapema tu. Kwa hiyo na ushuru, gharama za ushuru zinategemeana na bidhaa yenyewe inatozwa kwa namna gani. Ya, kwa mfano simu sijui zinatozwa kiasi chake na hizi bidhaa nyingine zinatozwa kiasi ni bei tofauti tofauti. Kwa hiyo sidhani kama ni changamoto ya kuwaza kuhusiana na ushuru kwa sababu it's like ni gharama ambayo unajumlisha kwenye mzigo wako na umejumlishwa kwenye usafiri wako. Kwa maswali mengine kuhusiana na kuagiza Alibaba, please follow me na comment hapo chini, na mimi nitaendelea kujibu maswali yenu. I'm here for you guys.